Tukamtumikie, yu pamoja nasi, nyamazeni wote, tumgharamikie ponya wanaolitaja jina lake, njooni tupeni sadaka. Wanaolitaja jina lake, njooni tupeni sadaka.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Karibuni nyote nyumbani mwa Bwana Mungu wetu, tumwabudu yeye katika roho na kweli. Leo ni siku ya Bwana kabla ya Pentekoste, na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi inayotuongoza ni Zaburi ya 102 aya ya kwanza hadi ile aya ya 7. Zaburi ya 102 aya ya kwanza hadi ile ya 7. Tutasoma kwa kupokezana na ile aya ya 7 tutasoma kwa pamoja. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie.
Usinifiche uso wako siku ya shida yangu, unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi.
Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga.
Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka, naam, ninasahau kula chakula changu.
Kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu, mifupa yangu imegandamana na nyama yangu.
Nimekuwa kama mbuzi wa jangwani na kufanana na mbuzi wa majani.
Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba. Amen. Tuombe.
Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi e Bwana. Kwanza umetupa siku hii ambayo mpya. Wengi walitarajia, wamepanga mipango mingi, lakini wengine wameshindwa kuifikia, wengine wametoweka kutoka katika ulimwengu huu, wengine wamelazwa vitandani mwao, wengine wamelazwa mahospitalini. Lakini sisi tuko mbele za uso wako Mungu, tumefanya nini lililo jema? Bali neema yako tu ndio inayotuwezesha. Tunasema asante kwa ajili ya yote uliyotutetea na kutupigania kwa wiki nzima ile. Wengine wakati mwingine mili yetu ilichoka, ilipatwa na magonjwa ya aina mbalimbali, lakini leo umetupa nguvu, tumesogea madhabahuni pako, sisi pamoja na watoto wetu. E Bwana, tunakusihi uwe pamoja nasi katika siku na saa hii, katika ibada hii takatifu. Ututangulie katika kila jambo. Watoto wako ambao Mungu umetunua kwa damu yako takatifu, tukakutane na wewe katika shida na mahitaji yetu. Mungu wa mbinguni ukaseme nasi, Mungu wa mbinguni ukatuponye, ukaendelee kutufariji, ukaendelee kutulinda. Tunaendelea kuwaweka hata watoto wetu wanapoenda kuanza ibada yao takatifu. Tunahitaji uweza wako, e Mungu, ukawe pamoja nao. Haswa Mungu umesema kwamba wewe utasimama kufundisha watoto wetu. Tunaendelea kuwaweka hata walimu ambao watasimama na kusimamia kusudi lako Mfalme. Ukawavuvie Roho wako Mtakatifu, e Bwana. Yale ambayo watakaenda kuyaseme yatoke kwako, yasitoke katika mawazo yao. Ukawatumie na ukaendelee kuwafunika kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uwe yote katika yote, tangu wa mwanzo wa ibada hii na hata mwisho, katika jina la Mungu Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu. Amen.
Sharika tuketi. Watoto wazuri, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunawatakia ibada njema. Karibuni kwaya kuu.
Asanteni sana kwaya kuu. Niwaandae kwa ajili ya antifon na zaburi. Tunatamani kwamba tusiwatangazie kila Jumapili kwamba antifon na zaburi ni ukurasa fulani. Ninachotamani ni kuona tunazoea kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila pale inapotokea kuna mabadiliko ya antifon na zaburi ndio tutawatajia ukurasa. Lakini siku zinazoendelea kama ni antifon na zaburi ile ile, basi we mwenyewe ujue kwamba ni ukurasa upi. Sasa leo kuna mabadiliko ya antifon na zaburi. Tulikuwa tukiimba ile ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini leo tutaimba antifon na zaburi ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inapatikana ukurasa wa 289. Uweke alama ukurasa wa 289. Na vile vitabu vikubwa, toleo la kwanza ni ukurasa wa 390. Ukurasa wa 390, weka alama yako pale. Wakati utakapofika basi utafungua tu kwa wepesi na kuendelea kumtukuza Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tutamsifu Mungu, wimbo namba 290. Wimbo namba 290, wakosaji fikirini.
Pokea mahubiri ya neno lako ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Wapendwa, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo sehemu ile ya 4. Kiti chako cha rehema Bwana Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu sote. Amen. Mungu ame.
Akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana kabla ya Pentekoste. Aya ya siku inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Tuombe. E Mungu mfalme mtukufu, uliyempandisha mwanao pekee Yesu Kristo katika ufalme wako mbinguni, usituache yatima, bali utupelekee Roho wako Mtakatifu ili atufariji na kutuongoza mpaka tutakapofika huko uliko tutangulia. Mwokozi wetu Yesu Kristo, uishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tusikie somo la kwanza kama litakavyosomwa na mzee wa kanisa aliyeandaliwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza tunalipata kutoka kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Kutoka 17 aya ya 8 hadi 16. Tutatangulia kusoma. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande wa juu na mmoja upande huo. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ili kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Joshua, na ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Mstari wa 16 akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Hili ndilo neno la Mungu.
Mungu. Na neno la Mungu liwe taa litumulikie popote tutakapopita. Tuimbe haleluya. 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 Tukiri imani ya Kikristo, imani inayotuunganisha sote ulimwenguni, imani ile ya kimitume. Na muamini Mungu Baba.
Tumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka.
Moyo wako nasukumwa kumwambia wakati huu tunapojiandaa kwa tafakari ya neno la Mungu. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, ni kweli kabisa umetufanya kuwa vyombo kwa ajili ya kukutumikia. Umetupa neema ya kuishi Bwana kwa kusudi maalum. Tunakuja mbele zako kukutukuza na kukushukuru wewe Bwana kwa namna ambavyo umeendelea kujidhihirisha maishani mwetu, umeendelea kututumia kwa namna ambavyo umetupa vipawa, umetupa karama mbalimbali, nasi tunakupa wewe sifa, heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. Na tumekusanyika kwa pamoja mahali hapa ili tuendelee kukusikia wewe ukituimarisha, ukitujenga kupitia neno lako la uzima, na katika hilo tuendelee kusimama na kuweza kulitumikia shauri lako e Bwana. Tunakuja mbele zako tukiomba toba na rehema kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu na kwa kutenda kwetu tunapoendelea na ibada hii. Yesu Kristo, tuoshe tutakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Tukubali tena Bwana tunapokwenda kulitafakari neno lako hili la uzima. Tawala miili yetu, tawala nafsi zetu Bwana, vyote vikakuelekee wewe. Nawe Mungu Roho Mtakatifu uliye kiongozi wetu na mwalimu wetu, karibu tuongoze katika tafakari hii, karibu tuhuishe, karibu tufundishe Bwana, nasi tuko tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninanyamazisha kimya kila kelele za adui katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho iliyo ya mpinga Kristo ambayo imejihudhurisha mahali hapa kwa lengo la kutaabisha watu wa Mungu, kwa lengo la kuleta uharibifu katikati yetu, tunaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia utulivu ndani yetu ya Bwana, tawala katika mawazo yetu Mungu Mtakatifu, ili tukaweze kuelekea madhabahuni kwako na kumsikia Mungu Roho Mtakatifu akituhudumia. Nami kama chombo chako kitakatifu Bwana, niko tayari unitumie vile upendavyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Baba Mtakatifu, ninakusihi ukanitumie kwa ajili ya watoto wako hawa, kila mmoja katika moyo wake anayo haja, e Mungu Mtakatifu, nawe kupitia neno hili ukapate kuganga mioyo iliyojeruhiwa, kupitia neno hili ukaachilia uponyaji kwa ambao wana afya dhaifu. Baba Mtakatifu, kupitia neno hili tukaendelea kuimarisha na kutiwa nguvu kwa wale waliokata tamaa. Kupitia neno hili tukaendelea kukuona wewe uliyeweza na nguvu yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sema nasi Bwana, tuko tayari kupokea kutoka kwako. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya siku hii ya leo tutakuwa na somo maalum ambalo tumepewa kutoka kwa viongozi wetu wa diocese. Kila utakapopita kwenye mtaa na usharika katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani, hili ndilo somo ambalo tunalitumia siku hii ya leo. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura 25 aya ya 35 mpaka ile ya 40. Mathayo Mtakatifu sura 25 aya ya 35 mpaka 40. Nitasoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, Mlinitendea mimi. Amen. Naomba tuketi, watu wa Mungu. Wapendwa ndugu zangu, katika somo hili ambalo tumepewa kulitafakari siku hii ya leo, limejikita zaidi kwa ajili ya huduma ya udiakonia, kwa maana ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Na tunapotafakari katika kanisa letu namna ambavyo huduma hii ilianzishwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wana mahitaji mbalimbali ambayo ni ya lazima kila mwanadamu anapaswa kuyapata. Kwa hiyo ikionekana kuna mazingira ambayo mwanadamu huyu hajapata, kanisa likaandaa mazingira hayo ili kuweza kutimiza haja au hitaji wa yule mhusika. Na tunapotafakari katika maisha ya mwanadamu ya kawaida, kuna mahitaji maalum kwamba mwanadamu huyu ili awe na afya njema anahitaji kula vizuri, anahitaji kunywa vizuri. Mwanadamu huyu anahitaji mavazi ili aweze kuvaa. Mwanadamu huyu anahitaji mahali pa kuishi kwa maana ya nyumba, makazi. Lakini pia kuna wengine ambao wana mahitaji maalum kwa maana ya kuwa na ulemavu, kama hawa ambao wameandaliwa katika kituo cha Mtoni Diakonia, ni wale ambao wana ulemavu wa mtindio wa ubongo, ambao kipindi cha nyuma namna ambavyo walikuwa wakihudumiwa ni katika umri mdogo, lakini sasa dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani wameandaa na kituo kingine ambacho ni cha mafunzo, kwamba watakapokuwa wakubwa wapate nafasi ya kuendelea kujifunza. Na kituo hiki kinawasaidia kwa maana ya kwamba katika jamii inayowazunguka watu hawa ambao wana changamoto ya mtindio wa ubongo wameonekana kwamba hawawezi kufanya chochote, na katika familia zao wameonekana kama ni mzigo fulani, na hasa tukiangalia anayelemewa zaidi ni mama. Lakini kupitia kituo hiki cha Mtoni Diakonia wanajifunza vitu mbalimbali na kuondolewa ile dhana ya kutokuweza na kuweza. Wameonekana hawezi kufanya kitu chochote, lakini ukifika pale wanatengeneza vitu mbalimbali. Kuna bahasha, kuna vipochi, kuna makapeti. Ni mtu ambaye anamtindia ubongo, ukifika unaambiwa kwamba hiki ametengeneza, kitu ambacho unaona kabisa kwamba hiki kimetengenezwa na mtu ambaye yuko vizuri. Na kupitia huduma hiyo tunaona pale Kimara wamepanua wigo kwamba kuna watu ambao wana mahitaji maalum pamoja na ulemavu mbalimbali, lakini pia kuna watoto yatima. Watoto hawa kipita pale Kimara ukiulizia historia yao, kila mmoja ana namna yake. Kuna wengine wameokotwa tu barabarani, wametupwa, wengine maporini, wengine ni wale tu wanazurura mtaani, kama tunavyojua tunaita watoto wa mtaani. Wanachukuliwa na kupelekwa pale kupewa huduma ya upendo wa Kristo kupitia sisi waumini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kanisa kupitia sharika Na mitaa kuna kundi linaitwa wajane, ambao katika kuishi kwao wameonekana wakiwa na changamoto mbalimbali za kimaisha, wamepitia manyanyaso mbalimbali. Na tunapozungumzia mjane ni yule ambaye hajiwezi. Pamoja na kwamba kuna wengine ambao ni wajane kwa maana ya kwamba ameondokewa na mwenzi wake akaachwa mwenyewe, lakini kuna wengine ambao wana uwezo wa kutunzwa na watoto wao, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kuna wengine ambao wanaweza kujitunza wenyewe. Lakini sambamba na kundi hilo, kuna kundi tu lingine ni la watu ambao wana mahitaji ili waweze kuishi sawasawa na wanadamu wengine, ni wadhaifu katika miili yao, wengine wamelala vitandani, wengine wako mahospitalini, wengine wako majumbani, hawawezi kufanya chochote. Kanisa limewaona hao na kuweza kuwahudumia. Naamini hata katika mtaa wetu mnaona namna ambavyo tunajitoa na kuwahudumia watu hao. Lakini pia kuna wengine ambao wana mahitaji maalum katika maisha yao, ili waweze kukamilishiwa wanahitaji mtu mwingine ajitoe ili kuwawezesha. Na unakuta wengine wanaishi kama familia, lakini wana umaskini wa kupitiliza, hali ya uchumi haiko vizuri. Kwa kanisa limewaona hao, na kupitia washarika au waumini watu hao wanapata kuhudumiwa. Lakini pia kuna kundi la watu ambao wamepitia changamoto mbalimbali za kimaisha, na kupitia changamoto hizo wakajikita kwenye makundi mabaya ya uharibifu, na walio wengi wanavuta madawa ya kulevya, yamewaathiri. Kanisa pia limeona jambo hilo na kuweza kutengeneza mazingira ya kuwahudumia, na pale Kimara wameanzisha huduma hiyo kama Sober House kwa ajili ya kuwasaidia watu wale ili waweze kurudi katika afya yao na utimamu wa kawaida. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madaktari mbalimbali ambao wanajitoa kwa ajili ya kuwahudumia watu hawa ili waweze kurudi katika utimamu wao, na kuna wengine wanalewa kupitiliza. Nimesikia kwamba siku hizi kuna dawa ya kuondoa ulevi, ya kumwondoa mtu katika hali ya kulewa kila siku. Yapo matibabu ya namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu ambaye ana changamoto hiyo kwamba akinywa pombe ni anabugia, anajiachia baa mpaka hawezi kutembea, hawezi kurudi nyumbani. Kuna wengine wanalala mtaroni. Ukitaka kujua wewe amka asubuhi asubuhi, upite huko barabarani, ndio utaona hivi vituko. Mtu amelala ni kwenye dimbwi la maji, usingizi mzito kabisa, hajitambui. Ipo tiba ya namna hiyo. Na kuna wengine ambao wapo majumbani mwetu, si ndio wapendwa eh? Yapo matibabu, waone madaktari wapo kwa ajili ya kuwahudumia ili waweze kuondokana na changamoto hiyo ya kulewa kupitiliza. Na wengine kwenye hiyo changamoto inatokana na masuala pia ya ukoo. Nakuta babu, baba nahamia kwa mtoto, au kama kuna mtu ambaye nilikutana naye, yeye mpaka kula anashindwa, na anaanzia saa 11 alfajiri. Ni mtu ambaye ni msomi, ameajiriwa kwenye kampuni fulani na ana nafasi nzuri tu, na ni mtu wa kujitoa kweli kutokana na kipato chake kuwa kizuri. Anajitoa kwa ajili ya kazi, maendeleo. Changamoto hiyo ya kulewa kupitiliza, na anaanza saa 11 alfajiri. Hali chakula kuanzia saa 11 hiyo, hata ukipiga simu hapokei, na anajitenga kabisa na familia mpaka itimie miezi hii mitatu ndo anajitokeza kuendelea na maisha ya kawaida.
Na akisharudi baada ya hiyo miezi mitatu, ni mtu mzuri sana, ataenda kazini kwake, atafanya kazi vizuri na hatagusa pombe kabisa. Kwa kila mwaka ana kipindi cha namna hiyo. Ni changamoto, lakini ukichunguza ni mambo ambayo yameanzia kwenye ukoo. Kwa mtu huyu anaonekana anahitaji huduma ya maombi ili aweze kufunguliwa. Anahitaji kuombewa, lakini pia anahitaji kushauriwa, hasa kwa mambo ya kiroho. Na ndugu zangu wapendwa, katika changamoto hizo zote, katika kipindi hiki pia tumeona kwamba kuna changamoto ya vijana wa kiume kutokutaka kuwajibika. Kuna changamoto ya watoto wa kiume kupenda kulelewa, kutokukaa katika nafasi yao, kuwajibika. Nimeelezea tu changamoto hizo ambazo zipo katika maisha yetu ya kawaida, na tunahitaji kanisa kuamka na kusimama katika nafasi zetu ili tuweze kutatua changamoto hizo na kuendelea kuishi kumpa Mungu utukufu katika kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sura hii 25 kwenye hiki kitabu cha Mathayo Mtakatifu tunaona inaelezea habari za ufalme wa Mungu. Isoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 13, inaelezea habari ya wale wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Kisoma mstari wa 14 mpaka wa 30 inaelezea habari ya talanta, namna ambavyo mfano wa talanta umeelezewa, yule aliyepewa talanta 5, 2 na mwingine talanta 1. Na tukianza ule mstari wa 31 mpaka mstari wa 46 unaelezea habari ya siku za mwisho, na somo letu linapatikana hapo likielezea juu ya siku za mwisho. Lakini katika mistari tuliyopewa kuisoma ni mistari ambayo inatutafakarisha namna ambavyo Mungu anapendezwa na sisi kuhudumiana sisi kwa sisi ili kuweza kutimiziana mahitaji yetu ya kila siku. Na ndugu zangu wapendwa, tunapoangalia mistari hii inapoelezea juu ya mambo haya ambayo Yesu Kristo ameyataja ya kwamba nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa mgonjwa mkanitazama. Ni mambo ambayo ni ya kawaida tukiangalia katika uhalisia na hali ya ubinadamu katika maisha yetu sisi wanadamu. Ni mambo ambayo tunahudumiana sisi kama ndugu, sisi kama majirani wema, na ni vitu ambavyo tunavifanya kile itwapo leo katika maisha yetu. Na kuna mtu ambaye inawezekana akakutana na mtu ambaye anaona kabisa kwamba huyu hana chakula, akamwezesha kwa fedha, akamwezesha kwa chakula, akapata yale mahitaji yake na kuweza kula na kushiba. Lakini pia ni huduma ambayo tumeweza kuifanya, mavazi, na mtu inawezekana na mavazi nyumbani kwake yaliyo mengi, hata mengine hayatumii. Kuna makabati mengine hata mtu hafungui, viatu, mtu anatoa analeta ili wengine wapate kuhudumiwa. Ni mambo ambayo tunaona ni ya kawaida. Lakini pia ni mara ngapi ambapo tumepokea wageni majumbani mwetu, maofisini mwetu na mahali pengi pengi, tumeweza kuwakaribisha tu vizuri. Lakini pia ni mara ngapi tumekuwa wagonjwa tukapata kuhudumiwa.
Lakini pia ni mara ngapi ambapo kuna watu ambao ni wagonjwa tumeweza kuwaona na kuwahudumia. Ni vitu ambavyo tunaviona ni vya kawaida sana katika maisha yetu sisi wanadamu tunapohudumiana sisi kwa sisi. Lakini tunapotafakari sasa kwa maisha ya imani na namna ambavyo Yesu Kristo ameelezea, yameonekana ni mambo ambayo yana uzito wa kipekee. Mambo ambayo yana uzito wa kipekee mbele za Mungu tunapoyafanya kwa moyo wote, tunapofanya kwa kupenda, kumbe mbele za Mungu ni mambo ambayo ni ya thamani. Mungu ameapa kipaumbele. Na tunapofanya hivyo, kumbe mbele za Mungu ni ibada. Ni ibada ya kumpa Mungu utukufu tunapohudumia wahitaji. Ni ibada ya kumpa Mungu utukufu. Na inawezekana kabisa kuna watu katika huduma hizi wamejitoa kabisa, wakaona kwamba hii huduma ni wale wenye nacho, mimi sina kitu cha kutoa cha kumpa mtu mwingine. Kwa kadri ambavyo Mungu ametubariki, Mungu ametujalia, hakuna mtu ambaye hana kitu cha kutoa kumpa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana kitu cha kumwezesha mwingine. Kuna mwingine ni kweli amewezeshwa kuwa na mali nyingi na anajitoa kwa ajili ya wengine. Kuna mwingine Mungu amembariki kuwa na mali nyingi, lakini hata kutoa nako ni shida, kwa sababu kutoa ni moyo, si utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea kutafakari, tunaona kwamba uhitaji unaozungumziwa hapa sio tu kutoa fedha, sio tu kutoa mali. Katika jamii tunayoishi kuna mtu hahitaji fedha, kuna mtu hahitaji mali, kuna mtu hahitaji mavazi, kuna mtu anahitaji tu kutiwa moyo. Kuna mtu anahitaji tu kutiwa moyo. Kuna mtu anahitaji tu kufarijiwa. Katika jamii inayotuzunguka kuna watu hawahitaji mali. Kuna mtu anahitaji upendo kutokana na mazingira magumu anayoishi ya kunyanyasika, anahitaji kuonyeshwa upendo. Na tunaweza kuhudumiana na kutimiziana mahitaji haya kupitia vipawa mbalimbali ambavyo Mungu ametupa. Kuna mtu mmoja ambaye nilikutana naye, alikuwa ni mwimbaji wa kwaya ya Lulu Mtoni. Yeye ndani mwake alikuwa na msukumo wa kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Kwa alikuwa na ratiba kila siku saa 11 lazima aende pale Muhimbili. Kwa mpaka pale Muhimbili walikuwa wakimfahamu. Wakifika walinzi wanamfahamu, anaruhusiwa, anaingia, anawaona wagonjwa, anawafanyia maombi. Na akishamaliza zoezi hilo, anasema nitakwenda mchungaji kazini nikiwa na amani kabisa. Lakini siku akaamka akachelewa, ni muda ambao umefika tayari anatakiwa kwenda kazini, hajaenda kufanya hiyo huduma, siku hiyo inakuwa ngumu sana kwake. Anakosa amani kwa sababu ndani mwake anasukumwa kwenda kuwahudumia wagonjwa walioko mahospitalini. Na kwa sasa ni marehemu. Na wapo wengine ambao wanafanya huduma hizo, ukienda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini unakuta na wao wanapita wanawaombea. Lakini pia kuna watu ambao ndani mwao wanaguswa kwenda kutembelea waliofungwa magerezani. Waliofungwa magerezani. Yeye ni huduma yake iko ndani kabisa. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Ismail Mwipile, tunatumika naye kwenye dayosisi ya Mashariki na Pwani huko pale Segerea. Na yeye ni kitu ambacho kiko ndani yake, kuwahudumia wafungwa. Anakosa amani kabisa. Na mpaka ameomba barua maalum kwa Baba Askofu Wakati mwingine ananizuia zuia na mimi huku na msukumo wa kwenda kuwahudumia wafungwa, na amewavuta wengi kwa Yesu kupitia huduma hiyo. Inawezekana wewe, mimi, kwenye huduma hizo kutembelea wagonjwa, kutembelea wafungwa haipo ndani mwetu, lakini kuna kitu ambacho Mungu ametupa kukifanya. Haleluya! Kuna mwingine ndani mwake anasukuma kutembelea tu vituo vya watoto yatima. Nishakutana nao mara kadhaa. Mtu anasema yaani mimi kumbukumbu yangu ya kuzaliwa ninakwenda kituo cha watoto yatima. Nikiwa Msasani nishakutana nao mara kadhaa na nimefahamu vituo vya watoto yatima kupitia watu hao, sababu wanatamani uambatane nao. Kifika wakitoa vitu, basi na mimi nafanya ibada kutembelea vituo vya watoto yatima na kutoa mahitaji kwa ajili yao. Ndugu zangu wapendwa, kuna watu ambao katika mazingira wanayopitia ni magumu kiasi kwamba pasipokuwa na wito wa kuwahudumia ni ngumu sana kuweza kuwahudumia, kwa sababu wengine mazingira yao, kama ni mtu ambaye una kinyaa, huwezi kuwahudumia. Sababu kuna vituo mbalimbali unakwenda ukiangalia hao watu hali zao jinsi zilivyo, yaani unashindwa kukaa pale. Unaweza kutoka hapo unatema mate siku nzima usile, kutokana na hali ya mtu jinsi ilivyo. Lakini wapo ambao wamejitoa kwa ajili ya huduma hiyo na wanawahudumia hawa watu kwa moyo wote. Tena pamoja na hayo mazingira machafu, mazingira mabaya, lakini mtu na chakula anakula hapa. Haijalishi mazingira, yeye moyo wake wa kupenda kuhudumia uko hivyo. Kwa tukiangalia katika maisha ya imani, hizi ni huduma ambazo mbele za Mungu ni ibada ya kutosha. Na tunaona ukisoma katika ule mstari wa 31 na kuendelea, namna ambavyo inaelezewa itakavyokuwa siku za mwisho, kwamba wale ambao wanajitoa kwa ajili ya kuwahudumia watu wenye shida mbalimbali, kwa kufanya hivyo wamemwakilisha Mungu katika huduma hiyo na katika maisha yao. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari huduma hizi za kuwahudumia wengine, hazikuanza tu kwetu sisi, zimeanza miaka mingi iliyopita. Hata mitume waliweza kufanya huduma hizo. Tukiangalia wenzetu ambao wameweza kujitoa na kufanya huduma hizo za kuwahudumia wengine ambao wamepita katika mazingira magumu, kuna mfano ule wa Msamaria mwema ambao tunaujua sana katika Luka 10:25 mpaka 37. Naelezea namna ambavyo mtu huyu Msamaria mwema alijitoa kumhudumia mtu ambaye alivamiwa na majambazi, amepigwa vibaya, amejeruhiwa. Na tunaambiwa hapa kuna wengine walipita ambao ni makuhani, kuna Mlawi walipita, hakuweza kumhudumia yule mtu, lakini yeye alipofika hakuangalia kwamba huyu ni ndugu yangu, tunasali naye, ni jirani yangu, hamjui alikotoka, amemuona tu pale, akaguswa, akamchukua, akampeleka kwenye kituo cha afya, akaweza kupata matibabu. Na anawaambia kabisa madaktari, chochote atakachowiwa mimi nitalipa. Kwa ni huduma ambayo iko ndani ya moyo wa mtu. Mwingine ambacho hakiko ndani yako ndo kama hao kuhani na Mlawi wamepita, hakuweza kuona kwamba yule mtu ana uhitaji. Na ndivyo ilivyo katika jamii tunayoishi. Inawezekana jirani yako akawa na uhitaji fulani na wewe una uwezo wa kumsaidia, lakini usiuone na wala usitoe huo msaada. Akaja mtu mwingine kutoka mbali akamhudumia. Lakini tunaona mfano mwingine wa Tabita, kwa jina lingine anaitwa Dorcas, katika Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 42. Tabita ni mwanamke ambaye alijulikana kusaidia maskini, lakini pia tunaambiwa alikuwa akiwashonea nguo wajane.
Na ni mtu ambaye alikuwa akifanya matendo mema. Na katika historia yake tunaambiwa alifariki, lakini wale wajane ambao wameuona wema wake walimlilia sana na wakatoa taarifa kwa Petro. Petro alipopata taarifa akaenda kumuona, na pale pale akapokea nguvu ya kuweza kumfufua Tabita. Hii inaonyesha kabisa ya kwamba alikuwa bado anahitajika katika jamii kutokana na huduma yake aliyoifanya. Maisha yake yamekuwa na thamani. Kwa hiyo kumbe kuishi kwetu kuna thamani kutokana na namna ambavyo tunahudumiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo unaonyesha upendo kwa wengine ndio thamani yako inazidi kuonekana katika jamii. Namna ambavyo unajitoa kwa wengine ndivyo ambavyo thamani yako inaonekana katika jamii. Pasipo kujitoa kwa wengine, hata uwe mpole wa namna gani, hata usiongee na mtu, haitakuwa na maana. Lakini thamani yako itakuwa namna ambavyo unajitoa kuwahudumia wengine kwa furaha, kwa upendo, kwa maana ya kwamba hata maofisini kwetu, najua kuna mtu anaingia ofisini kwako, unamhudumia, anatoka anakuwa na furaha kwamba nimekutana na mtu amefanyaje, amenihudumia. Lakini mtu mwingine unakwenda ofisini kwako, unatoka na kilio, hutamani hata kurudi tena, kwa sababu ya kauli mbaya, kwa sababu ya namna ambavyo amekupokea, umejeruhika moyoni mwako. Mungu atusaidie katika hili. Na hii inatokana na nini? Inatokana na majivuno. Najua kuna watu katika hii dunia wamejiona kwamba wamejitosheleza, hawamhitaji mtu mwingine, wana kiburi cha uzima. Kwa anaona mtu mwingine ni takataka tu. Ndugu yangu, thamani yako iko kwa kumpenda mwingine. Pasipo kumhudumia mwingine, kujitoa kwa mwingine, thamani yako ni sifuri. Tunaona namna ambavyo Tabita maisha yake yamerudishwa tena ili aendelee kuwahudumia watu wale. Lakini pia tunaona kwenye kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 29:12 mpaka 17, Ayubu anakumbuka maisha yake kabla ya mateso, kama jinsi ambavyo tunakumbuka kwamba Ayubu alipitia mateso ambayo baadaye aliweza kutengwa hata na mke wake, lakini tunamuona Mungu namna ambavyo amejidhihirisha katika maisha yake na kumrudishia vyote ambavyo alikuwa amevipoteza. Ayubu anasema, kwa sababu nalimkomboa maskini aliyekuwa analia na yatima na yeye asiye na msaidizi, nilikuwa macho kwa kipofu, miguu kwa kiwete, nilivunja mapaja ya mdhalimu. Kwa hiyo anakumbuka namna ambavyo Mungu amembariki, na tunaambiwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa mali nyingi, alikuwa na fedha, na katika safari yake ya maisha alikuwa akijitoa kuwahudumia wengine ambao wana uhitaji, na anasema kabisa kwamba walio vipofu yeye amekuwa macho kwao. Najua kuna mtu anapitia katika mazingira magumu, haoni mbele aelekee vipi, lakini wewe unaweza ukafanyika nuru kwake ukamsaidia na akavuka. Haleluya. Lakini pia anasema nalikuwa miguu kwa kiwete, nalivunja mapaja ya mdhalimu. Kwa aliweza kuwatetea wengine, kutetea haki za wengine, kuwasaidia wengine waweze kupata haki zao. Alisimama katika nafasi hiyo ya utetezi. Lakini pia tunaona mtumishi wa Mungu Paulo katika Wagalatia 6:9 mpaka 10, 9 mpaka 10 anasema tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Basi kadri tupatavyo nafasi Na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio. Lakini pia tunaposoma kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka ule wa 17, Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Mtu akisema ana imani lakini hamsaidii mwenye njaa au hitaji, imani hiyo haina faida. Imani ya kweli kutokana na matendo ya huruma na huduma. Lakini pia tukisoma kwenye Mithali 19:17, neno la Mungu linasema amwoneaye huruma maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa fadhili yake. Kwa ndugu zangu wapendwa, tunapojitoa kwa ajili ya kuwasaidia maskini, tunapojitoa kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji kwa kadri ya vipawa na neema ambayo Mungu ametujalia, tutambue kwamba tunamkopesha Mungu, tunagusa moyo wa Mungu. Ni ibada tosha katika maisha yetu. Kwa kupitia ujumbe wa neno la Mungu siku hii ya leo ni kwamba Mungu kama jinsi ambavyo yeye amemtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo kutoa uhai wake pale msalabani kwa ajili yetu, ameonyesha upendo wa kiwango cha juu. Ndivyo ambavyo anatusihi na sisi tuweze kumdhihirisha katika maisha yetu kwa kuwapenda na kuwahudumia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna taaluma mbalimbali ambazo Mungu ametuwezesha. Kwa hiyo katika taaluma hizo tunatakiwa kusimama kutetea haki za wanyonge. Ndugu zangu wapendwa, kuna watu wanapita katika hali ngumu za mateso, wananyanyasika, wananyanyaswa wengine na wenzi wao, wengine wananyanyaswa na ndugu zao. Kuna wajane ambao wananyanyasika, wananyang'anywa mali zao. Kwa wewe katika nafasi yako unapaswa mtu, na ukiona kabisa kwamba uwezo wako uko chini wa kumsaidia, unatakiwa kuwa kiunganishi cha kuweza kumwezesha mwingine kupata hiyo huduma, na huo ndio udiakonia wenyewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa kwamba huyu jirani yangu anahitaji huduma ya kichungaji, usikae kimya ukasema mimi sio mchungaji bwana, atajua mwenyewe. Wewe fanyika daraja ili aweze kumfikia mchungaji. Haleluya. Unatambua kabisa kwamba huyu ndugu yangu katika maisha yake anatafuta haki yake, anamhitaji mwanasheria ili aweze kumtetea, na unamfahamu kwamba kuna mwanasheria fulani. Simama katika hiyo nafasi, muunganishe ili aweze kupata hiyo huduma. Unaona kabisa ya kwamba huyu mtu anahitaji maombi, na mimi nikijiangalia katika nafasi yangu sijakaa sawa sawa, hebu nimuunganishe na mtumishi fulani, mtu huyu apate kufunguliwa. Maana yake utakuwa umemsaidia huyu mtu, na mbele za Mungu umejitwalia thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapofanya hivyo, Yesu Kristo anasema kwamba tunamwakilisha yeye, na kwa kadri tunavyowahudumia wengine tunafanya kwa niaba yake na kumpa yeye utukufu. Na anasema ya kwamba siku atakaporudi kulinyakua kanisa lake, atakaporudi kulinyakua kanisa lake, anatamani kuona namna ambavyo tumefanya hizi huduma, namna ambavyo tumeonyesha huruma kwa wengine, na itampendeza sana. Na inawezekana atakaporudi ukasema, mbona nimestahilishwa pasipo kustahili? Mbona ninakwenda kuketishwa pamoja na Yesu Kristo katika kiti cha enzi? Ukajipiga piga kifua ukajiona kabisa kutokana na maisha yako jinsi yalivyokuwa, kuna namna ambavyo umeteleza katika hali ya ubinadamu wako, lakini kutokana na namna ambavyo umejitoa kwa ajili ya wengine ukapata hiyo nafasi ya uzima wa milele. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, tunazungumzia kwa habari ya dhambi. Tutambue kabisa kwamba sisi kama wanadamu hatujakamilika mbele za Mungu. Hata kama umeokoka mwaka 95 mpaka leo, Mungu anaangalia mwisho, haangalii mwanzo. Haleluya.
Kwa hiyo chunga sana maisha yako, namna ambavyo unaenenda. Kwa namna ambavyo unaenenda, maana yake kile itwapo leo, ishi maisha ya toba, usijikinai, usijihesabie haki ya kwamba mimi ni mkamilifu. Inawezekana siku ya mwisho Yesu atakaporudi kulinyakua kanisa lake akakwambia wewe mwenyewe hustahili kuingia katika uzima wa milele. Chagua fungu la unyenyekevu, na katika fungu hilo la unyenyekevu mpe nafasi Mungu ya kuyatawala maisha yako. Mpe nafasi Mungu ya kujidhihirisha katika maisha yako kwa kuishi kwa kumwamini na kumtegemea yeye, lakini pia na kuwahudumia wengine kama jinsi ambavyo ametuagiza. Tunayo majira ya Christmas, majira ya Pasaka, ambapo ni majira ambayo tunajitoaga kwa ajili ya kuwahudumia wengine, hasa wale ambao wana uhitaji kweli kweli. Ni wasihi tu na kuomba ya kwamba tusisubiri mpaka Christmas na Pasaka, bali huduma hii tujitoe na kuifanya kila itwapo leo. Pale ambapo tutakutana na mtu yoyote mhitaji, mhudumie, jitoe kwa ajili yake ili kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Lakini pia katika dunia hii tunayoishi, hakuna mwanadamu ambaye atasema yeye amejitosheleza kwa kila kitu, hana uhitaji wowote. Kila mmoja katika dunia hii ni mhitaji, na ndio maana tupo kama jinsi tulivyo, tukundi. Lengo ni ili tuweze kukamilishana sisi kwa sisi. Haleluya. Katika safari hii ya maisha tunahitajiana wapendwa. Huwezi kusimama mwenyewe ukasema mimi nimejitosheleza. Tunahitajiana kila mmoja na mwenzake. Tunatofautiana tu katika mahitaji, lakini kila mmoja anamhitaji mwenzake, kwa sababu kuna vipindi mbalimbali pia tunavipitia, vipindi vya huzuni, vipindi vya furaha. Yaani katika nyakati zote za mwanadamu anamhitaji mwanadamu mwenzake. Majira yote tunahitajiana. Kwa ni vyema tukahudumiana sisi kwa sisi kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa furaha pasipo kuchoka, ili Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili atukute tuko tayari tukafurahie katika uzima wa milele. Mungu atubariki sote na alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya.
Amen. Asante sana mchungaji kwa sehemu hii ya neno ambalo limetufaa. Tumesikia, tumejifunza mambo mengi na Mungu akubariki sana. Asante. Basi wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka ya ahadi, jengo pamoja na mfuko wa elimu.
Kwa ajili ya sadaka. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomcha na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa unasikia maombi yetu. Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika ibada yetu ya siku hii ya leo. Tumie nafasi hii kuwashukuru wazee wa kanisa. Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Niwashukuru vikundi vyote vya kwaya, kwaya ya wanaume, kwaya kuu, kwaya umoja wa wanawake, Ebeneza pamoja na Praise Team. Mungu aendelee kuwaimarisha katika utumishi wenu. Mwalimu Tony, Mungu ambariki sana. Naambiwa yuko vizuri kiafya, lakini ameweza kufika, na mwalimu wa kwaya kuu, Mungu awabariki sana kwa huduma yenu njema. Ninyi nyote mmebarikiwa kwa kuikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa. Tunapotoka pale nje kumalizia ibada yetu, wimbo namba 350, maji yako ya akiba. 350, maji yako ya akiba.